Tuko na Polepole asubuhi ya leo ameweza kuandika hapa ujumbe kwenda kwa Luhaga Mpina, ambako jamaa ametoa uchambuzi kuhusiana na katiba ya chama cha ACT Wazalendo na uhalali wa Luhaga Mpina kugombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo, ambako kwa mujibu wa Polepole ni kwamba Luhaga Mpina sifa zote zimemkataa za yeye kugombea urais kupitia chama hicho kwa mujibu wa katiba yao. Sasa anashangaa kwamba imekuwaje wamempatia uhalali wakati katiba yao inakataa, kwa sababu Luhaga Mpina yuko nje ya sifa za mgombea urais au za mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ambako jamaa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako amesema kuhusu uhalali wa Bwana Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Imeandaliwa na ndugu Humphrey Polepole, mwana CCM wa imani. Moja, msingi wa kikatiba na kanuni. Katiba ya ACT Wazalendo 2024 ibara ya 16(4), mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au urais wa Zanzibari kwa tiketi ya ACT Wazalendo atakuwa ni mwanachama wa chama kwa kipindi kisichopungua siku 30 kabla ya uteuzi rasmi kufanywa na mkutano mkuu wa taifa. Kanuni za uchaguzi za ACT Wazalendo 2024 kifungu 8A au 8A, mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama ni lazima awe amejiunga na chama si chini ya siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. 2. Mtiririko wa matukio muhimu. Tarehe 15 Januari 2025, Katibu Mkuu Ado Shaibu alitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi. Tarehe 8 Januari 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 7 kabla ya tangazo kutoka katika kanuni ya 8A. Tarehe 18 Aprili 2025, tangazo la Katibu Mkuu, muda wa kuchukua na kurejesha fomu umeongezwa, lakini si masharti ya wanachama. Tarehe 7 Julai 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 30 kabla mkutano mkuu wa taifa. Katiba katika ibara ya 16(4). Tarehe 4 Agosti 2025, Luhaga Mpina alijiunga rasmi na ACT Wazalendo na kukabidhiwa fomu ya ugombea urais. Tarehe 6 Agosti 2025, mkutano mkuu maalum wa taifa kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais. 3. Uchambuzi wa kisheria. Kwa mujibu wa kanuni 8A, mgombea alipaswa awe amejiunga kabla ya tarehe 8 Januari 2025, lakini Mpina alijiunga tarehe 4 Agosti 2025. Maana yake amekosa sharti hili kwa sababu kwenye mtiririko wa matukio ni kwamba tarehe 15 Januari 2025 Katibu Mkuu Ado Shaibu alitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi. Tarehe 8 Januari 2025, mwisho wa muda wa kujiunga na kutimiza sharti la saba sharti la siku 7 kabla ya tangazo katika kanuni ya 8A kwamba mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama ni lazima awe amejiunga na chama si chini ya siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. Lakini Luhaga Mpina alipaswa kujiunga tarehe 8 ambayo ndio ilikuwa mwisho wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 7 kabla ya tangazo. Lakini yeye alijiunga tarehe 4 Agosti. Maanake imepita miezi mingi sana hapo, kuanzia Januari 8, yani kuanzia Januari tarehe 8 mwezi wa kwanza tarehe 8, yeye amekuja kujiunga tarehe 4 Agosti. Kwa hiyo miezi mingi sana zimepita hapo, kwa wamevunja hili sharti la kwamba mwisho wa muda wa kujiunga na kutimiza sharti la 7 la siku 7 kabla ya tangazo. Haya. Kwa anasema Luhaga Mpina bwana amekoswa sifa ya amekoswa sifa katika hicho kipengele. Akaendelea kwa kusema kwa mujibu wa katiba 16(4) 16(4) ambayo inasema 16 ambayo inasema mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au urais wa Zanzibari kwa tiketi ya ACT Wazalendo atakuwa ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo kipindi kilichopungua siku 30 kabla uteuzi rasmi kufanywa na mkutano mkuu wa taifa. Lakini Luhaga Mpina mgombea urais alipaswa awe ni mwanachama kabla ya tarehe 7 Julai 2025 ili awe na siku 30. Lakini Mpina yeye alijiunga Agosti tarehe 4 2025, maana yake amekosa sharti hili pia. Akaendelea kwa kusema tarehe tangazo la tarehe 18 Aprili 2025 limeweka nyongeza ya muda wa kuchukua na kurejesha fomu, lakini halibadilishi masharti ya wanachama yaliyowekwa na katiba na kanuni. Hitimisho lake Polepole sasa anasema kwa kuzingatia katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 16(4), kanuni ya uchaguzi kifungu cha 8A na mtiririko wa matukio, Luhaga Mpina hana sifa kikatiba na kikanuni kugombea urais wa tiketi ya kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu 2025. Masharti yote mawili, siku 7 kabla ya tangazo na siku 30 kabla ya uteuzi, ameyakosa. Ameendelea kwa kusema mwandishi wa uchambuzi huu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ambaye amejipa kazi maalum ya kupambana na wahuni kokote kule walipo. Ni maoni yake kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi mkuu bila kuikomboa na kuijenga CCM, bila kuwa na mchakato halali wa kumpata mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye amepatikana kwa kuzingatia katiba, kanuni na desturi nzuri za Chama cha Mapinduzi, bila ya chama kikuu cha upinzani kuruhusiwa kufanya siasa na mwenyekiti wake kuachiliwa mara moja bila masharti, bila ya kuwa na uelewa wa pamoja wa mwafaka wa kitaifa utakaoliletea taifa pamoja au utakaolileta taifa pamoja kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani 2025. Kwa hivyo hapa hivi ndivyo vitu ambavyo ameviorozesha katika hitimisho lake kwamba bwana anasema hawawezi wakiingia kwenye uchaguzi bila kuwa na mchakato halali wa kumpata mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, bila ya chama kikuu cha upinzani kuruhusiwa kufanya siasa, lakini pia mwenyekiti wao kuachiliwa, na anasema na uelewa wa pamoja na mwafaka wa kitaifa utakaolileta taifa pamoja kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.